Umenuna? Eh? Hutaki nini sasa? Sasa wewe mwananchi gani hutaki? Au wewe mamluki wewe? Eh? Mwananchi? Wewe mamluki? Wewe Yanga kabisa?
Nimetoroka sijaaga.
Hujaga? Eh bwana, basi bwana. Bwana, watu mpitie siri bwana. Hili ndo nimelipata sasa hivi. Kwamba dada ananiambia ametoroka hajaaga. Ila ni rahisi sana kuomba nini, kuomba msamaha kuliko kuomba ruksa. Sasa si ndio unaomba msamaha baada ya hili tukio kupita?
Wewe na kadi nyekundu
Kadi nyekundu? Ah, wewe hamna mwanaume kumfukuza mwanamke sasa hivi. Wanawake wapo wengi lakini wagumu. Chako chako tu. Wape salamu basi hapa wananchi wenzio huko. Baba nani anaitwa? Nikombe ruksa hapa hapa. Mimi nagombea ruksa hapa. Baba Mheshimiwa, nakutafuta. Mheshimiwa, nipo chini ya miguu yako. Naomba sana radhi. Mama huyu kaondoka bila kukuaga. Hivyo tunaomba ruksa tukiwa hapa hapa eneo la tukio. Naomba umruhusu huko kwa ulipo. Usharuhusiwa, hapa tuondoke. Sawa. Basi baba. Na bwana, kitu nilichogundua sasa hivi ndo kanisanua huyu dada. Kumbe kunawezekana kuna watu wanaokuja hapa hawajaomba ruksa. Umetumika ujanja ujanja mtu mpaka kafika hapa. Lakini nawakumbusha ni rahisi sana kuomba msamaha kuliko kuomba ruksa. Ruksa itakuja baadaye. Siombe ruksa, wewe toroka. Ukifika nyumbani kabla hujapigwa unaanza kulia, shughuli imeisha. Twende huku ndugu yangu. Mambo vipi? Shwari. Mimi nimeshangaa. Huyu mnatembea naye vipi? Eh? Mnatembea naye vipi huyu? Anasubiria baba apige simu apokee. Anasubiria mama. Anasubiri simu ya mama apokee. Simba. Dada Simba. Imekuwaje mpaka umekuja huku tena? Vibe. Ah. Bwana. Kweli. Hujaaga na wewe hujaaga. Maana yake wewe unalalamika hatujaaga, hujaaga.
Nimeaga.
Umeaga. Sasa mshabiki wa Simba gani unajificha rafiki yangu? Wakati ni mshabiki. Kule ndani unaona mnashangilia kila mtu anawaona ujue.
Hapana.
Unatamani kumuona msanii gani wewe?
Meja.
Ne?
Meja na Pateni.
Meja la Pateni. Sasa subiri basi tuongee taratibu tuelewane. Meja la Pateni au sio? Wewe unaitwa nani?
Mwajuma. Mwajuma.
Mwajuma, unatokea wapi?
Vatican.
Eh?
Vatican Sinza.
Vatican Sinza. Sinza mpaka uwanja kwa Mkapa. Kitu gani cha tofauti unatamani kukiona leo siku ya Yanga? Unatamani kuona show, unatamani kuona wachezaji, unatamani kuona nini?
Wachezaji.
Mchezaji gani ambaye ukimuona leo unasema yes, nilikuwa natamani kumuona huyo? Wajui.
Wote.
Wajui au sio? Na tarehe 16 vipi?
Lazima.
Lazima mshinde. Hatoki mtu.
Lazima tunapiga kwenye kichwa.
Dozi inaendelea. Mashabiki bana. Mashabiki inaonekana wengi wao bado wametoroka. Mambo zetu jamani. Shwari. Unatamani kuona nini cha tofauti leo?
Mambo mengi sana.
Mambo mengi. Kimoja hapo.
Tunatamani kuona wachezaji wetu wanapocheza vizuri na usajili mpya mzuri.
Na leo kuna show, kuna wasanii wana perform. Msanii gani unatamani kuona?
Zuchu.
Zuchu. Na baada ya leo kuna tarehe 16. Wewe mwananchi unakutana na swaiba yako wa siku zote. Nini kinatokea?
Kinachotokea ni kufungwa tu.
Nawafunga.
Ndio.
Mnaendeleza mlipoishia.
Hapo hapo.
Januari tulisema.
Naendeleza mwendelezo.
Na mambo yakiwa tofauti. Na mambo yakiwa tofauti.
Hayawezi kuwa tofauti kwa sababu timu yetu tunaiamini, tunajua iko vizuri.
Sasa mnamfunga ngapi?
5 kama
5 tena? Mtaua. Basi kwa haina noma. Bwana. Njoo leo unapiga story wa. Mambo zenu jamani. Shwari. Napenda hicho ulichopaka. Hiyo ndio inaitwaje? Eh? Manjano.
Itoki mpaka mpira uishe. Utatoka na gani? Umejiandaa kuona nini? Sasa tutoke kwa polisi watanikamata.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia. Yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka. Nilikuwa naonyesha tu kama mfano. Lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.